Vipi mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kufuatilia kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Kama unavyojua, mimi Sauda Hussein, kazi yangu ni kukutafutia wewe connection, wapi unaweza ukafanikiwa au wapi unaweza ukapata madili hapa mjini, na hasa nikimwangalia mwanamke na mtoto wa kike. Leo bwana, nimeona fursa ambayo hiyo fursa huenda wewe unaweza ukaichukulia poa, ni kupitia zao la korosho. Ukipita barabarani, kwa sisi tunaokaa Dar es Salaam labda na maeneo mengine pia ambayo siyafahamu vizuri, barabarani kuna wale watu ambao wanatembeza korosho, lakini kumbe unaweza ukaenda mbali zaidi kupitia hilo hilo zao la korosho. Leo nimemtembelea mwanamke akijulikana kwa jina la Mariam Ahmed Majid, ambaye yeye kupitia zao hili akaona mbali na mpaka hivi sasa anauza korosho hizi nje ya nchi, lakini pia akiwasaidia wanawake pamoja na vijana. Wengi tumemaliza shule lakini hatujui nini tunatakiwa kufanya. Kupitia kwake utapata mitaji, mtaji ambao atakupa korosho uuze, lakini pia kuna mtaji wa fedha. Kuyajua yote hayo ni kusihi tafadhali usiondoke. Naam, na tayari niko na dada Mariam. Habari yako dada Mariam?
Salama, sijui wewe.
Safi za kwako?
Safi, nashukuru.
Hongera.
Asante.
Kwa ambao hawakufahamu Mariam, najua tumekutembelea, tuliwasiliana na ukawa huamini kama naweza nikaja, hatimaye nimekuja. Kwanza umejisikiaje kuniona?
Siamini mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi siamini. Nahisi kama naota labda kwamba kuna siku tutafanya kipindi.
Okay. Unafikiri kwa nini ulikuwa huamini?
Kwa sababu labda wengi tunahisi au mimi na mimi miongoni mwa wengi wanaohisi kwamba kutembelewa na media kubwa kama ya Azam hasa kwenye kipindi kama hiki cha Kidani, labda inatakiwa wale wenye vidani kweli. Kwa hiyo labda ningetegemea na mizabu yangu na vidani vyangu vinaning'inia, lakini kumbe mtu tu kama mimi inawezekana. Kwa hiyo asanteni sana kutembelea na karibuni.
Asante. Lakini lengo la Kidani ni kumnyanyua sasa mwanamke ambaye hana hicho kidani, sisi tunamvalisha kidani, na kwa sababu tumeona wewe unakidhi vigezo hivyo, ndio maana tumekuja kutembelea.
Nashukuru sana.
Haya, tuanze sasa kwa ambao hawakufahamu Mariam, wewe ni nani na ulianzia wapi mpaka kufika hapa?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mariam Majidi Ahmed. Asili yangu ndio iliyonifanya nianzie huko kufika hapa. Mama yangu mimi ni mtu wa Mtwara, sehemu ambayo zao hili la korosho linalimwa kwa wengi hapa Tanzania. Kwa hiyo nilianzia vipi? Ni macho na masikio yangu yalifunuka zaidi kwamba kwa kuona rasilimali inayonizunguka ambao ni zao la korosho. Kule sasa inalimwa na inatumwa nje ya nchi kama zao tu la biashara, kama malighafi ambayo inaenda kutumika huko nchi zingine kama India, Marekani na nchi zingine. Kwa mimi niliona ile fursa nikaona niitumie kwa kuhakikisha kwamba naongeza thamani ya zao lile. Ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna wajasiriamali wengine wa mama miaka kama 10 iliyopita ambao nilikuwa nawaona wanafanya, lakini mimi baada ya kumaliza masomo nikaona labda naweza kulifanya kwa ukubwa zaidi au kwa uzuri zaidi. Ndio ilivyokuwa.
Okay. Kwa hiyo wewe ulianza moja kwa moja kwenye korosho.
Nilianza moja kwa moja kwenye korosho kabisa, moja kwa moja kwenye korosho. Lakini kama unavyojua familia nyingi za Kiafrika au za Kitanzania, mama yangu alikuwa mjasiriamali wa mama ntilie na mimi nilikuwa nafanya huo mama ntilie. Kwa alikuwa anauzia pale kidogo kidogo za 1000, 2000. Lakini nilikuwa naona watu wanakuja kutoka Dar es Salaam kuja huko kwetu Mtwara, wanakuja wanauliza korosho nitapata wapi? Kwa hiyo wanakuja hapo nyumbani, wanakuja maeneo mengine wananunua korosho. Kwa hiyo nikasema badala ya kuja, kwa nini sasa mimi kama inatokea nafasi ya kwenda huko Dar es Salaam nisifanye hiyo biashara au nisifanye? Kwa hiyo ndo tukaanzia huko kwamba nazitoa Mtwara, naziongeza thamani kwa kuzikaanga, kuziboresha, kutengenezea package, kisha nakuja huku kuwauzia.
Okay. Ilikuwaje? Ilikuwa rahisi kiasi gani kuja huku? Maana unakuja tu kumuuzia mtu yoyote au ulikuwa tayari una watu maalum ambao unaenda kuwauzia?
Hapana, haikuwa rahisi na wala haikuwa ngumu. Nafikiri ni ile tu hali ya kujenga uthubutu kwamba kumbe hili swala linawezekana. Ilianzia kwamba wanaokuja kule wengi ni wafanyabiashara, amini wafanyakazi. Wanakuja kwa mfano labda wanatoka ofisi ya bandari na kule kuna bandari, kwa wanakuja kwenye vikao, kwa wanapotaka kurudi kwenye familia zao wanatafuta kitu cha kubeba kama zawadi. Kwa ndo naona kumbe inawezekana kumbe isiwe tu zawadi. Wengine wanasema tunataka kuzitumia kwenye vikao, tunataka kuzitumia tunapofanya labda mafunzo fulani tunawagaia watu. Kwa mimi nikaanzia hapo kwa kuchukua mawasiliano ya wale wanaokuja kule Mtwara. Kwa hiyo nikawa nikija huku sasa naanza kuwapigia wale kwamba nimefika, niko da, basi niletee ofisini. Ninapoenda ofisi ya dada Fatuma, Fatuma ananipeleka kwa Omari kwamba kuna huyu binti, maana ilikuwa ni muda mrefu zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Okay.
Ehe.
Ananipeleka kwa Omari. Omari anamwambia nina rafiki yangu Alex anazipendaga sana hizi. Alex anasema nina watoto wangu wakienda shuleni wapate kitu cha kubeba kama cha kitafunwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo, ulikuwa hivyo. Kwa hiyo mabalozi wangu wakuu wa kwanza wa kuwashukuru ni wateja wangu. Kwa hiyo wao ndio walikuwa mabalozi wa kufikisha taarifa kwa mwingine na kwa mwingine kwamba kuna hizi korosho nzuri. Ndio ilipoanzia.
Sawa. Ulikuwa unazungumzia swala la kuongeza thamani. Hebu tuambie hiyo thamani ambayo unaiongeza kwenye korosho ambayo sisi kawaida tunaifahamu.
Okay. Kikawaida korosho ikivunwa inakuwa kwenye katika hali ya raw material, tunasema katika hali bado haijaongezwa thamani, yani inakuwa kama malighafi ambayo bado haijaongezwa thamani. Kwa hiyo tunaichakata, na yani mafunzo unapewa. Mimi nimepata mafunzo haya katika ofisi ya SIDO, ndio ambapo unaichemsha. Ukishaichemsha unatoa ile maganda ya nje. Ukishatoa maganda nje, yanabakia maganda ya ndani. Yale maganda ya ndani pia yanatolewa. Ukishatoa sasa, unapata kitu kinaitwa korosho nyeupe, white kernel. Ile korosho nyeupe sasa inaweza ikaliwa kama ilivyo au inaweza ikakaangwa kwa kuongezwa chumvi, pilipili. Sasa hapo inategemea mteja wako nani. Ina maana nikimpelekea labda kanjibai kidogo, hapo inabidi nifanye maujanja ya kuongeza spice, ya kuongeza pilipili, ili akila atapata ladha ya korosho, lakini atapata ladha nyingine zaidi. Nikimpelekea labda mtoto, unajua mtoto anataka tu korosho iwe na ladha, iwe na virutubisho. Ina maana nitafanya korosho ya kuoka ambayo labda inaweza ikasagwa ikatoka kwenye virutubisho vyake vingine, inamuongezea virutubisho mwilini. Kwa hiyo hiyo ndio kuongeza thamani. Pia katika kuipaki, kama tunavyoona imepakiwa. Unapoipaki hapa, ili uipaki inabidi uwe na haya material ya nje, inabidi uwe na korosho yenyewe ambayo umeichakata, ndio hiyo tunaita kuiprocess.
Okay. Najua unazungumzia swala la kuongeza thamani. Naona katika duka lako pia una vitu vingine vya ziada na vyenyewe umejiongeza hivyo hivyo. Naona kuna karanga, kuna almond, kuna cookies na kadhalika. Hebu niambie vitu gani tena vingine ambavyo umeamua kujiongeza kupitia hilo zao la korosho?
Asante. Ndio maana nikasema kupata elimu kwenye yale mafunzo ya ujasiriamali, unapofundishwa processing ya kuzichakata hizo korosho au kuziongeza thamani, sio tu pamoja na ile zao lenyewe tu la korosho, lakini tunaita by product, bidhaa nyinginezo. Kwa hiyo utafundisha namna ya kutengeneza unga wa korosho ambao unatumika kama unga labda kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kuongeza labda katika smoothie, unatengeneza juisi, unaitia korosho. Ina maana ndio maana yake ya kuwa na utofauti. Kuna kashata pia za korosho, tumezoea kashata za karanga, zipo za korosho pia.
Okay.
Ndio, ina maana hizi korosho unapozichambua kuna vipande vinapatikana. Vile vipande sasa sio uvitupe tu, unavitengenezea kashata.
Kashata.
Au hizi cookies pia unakuwa na utofauti kwamba cookies zangu mimi zimeongezewa korosho. Ina maana ile ile korosho ni zao moja, lakini inatoa bidhaa zingine tofauti, ambapo inakufanya kwamba uweze kuwa na duka na hata ukawa na mall, kwamba unasema tu nuts mall. Ina maana hapo utauza korosho, utauza cookies, utauza unga wa korosho, utauza kashata zake na utauza korosho yenyewe kama yenyewe ikiwa hafi, ili kufanya wengine pia wakaichakate.
Katika jitihada zako, kitu kimoja ambacho pia kimenivutia ni kwamba una uwezo wa kusafirisha bidhaa zako kimataifa, kwa maana ya kuuza nje ya nchi. Tuambie ulifikaje hapo? Maanake wengine tunatengeneza biashara zetu ndogo ndogo hizi hizi karanga na korosho na nini tunaziuzia hapa na hatufiki huko kimataifa. Wewe ulifanyaje?
Mimi nasisitiza sentence yangu, main key yangu ni ile ile uthubutu. Mimi sio wale watu wa kusema kwamba nitafanya, huwa ninafanya. Yes, kama nilivyotafuta ingawa mpaka saa hizi ninaota, lakini naamini ndoto yangu imekuwa kweli kukutana na jopo lako la Kidani. Kwa maana ya kwamba watu wengine kama ninavyosema, mabalozi wakiwa bidhaa zako zikiwa nzuri, wale wateja wako wanakuwa tayari mabalozi wako. Hii. Kwa hiyo wale labda mwingine amesafiri nje ya nchi, anapokwenda kule amebeba zawadi ya korosho yako, mtu anaenda anaisoma, kumbe yule haishii tu kuwa mteja wako kwa kula, anaishia kuwa pia balozi wako kwa kutafutia fursa zingine. Ndio maana tunaambiwa kwamba tutengeneze vitu kwa maana ya kuangalia future zaidi, tu focus kwa mbele. Kwa hiyo ilikuwaje? Ilikuwa tunasambaza pia kwenye supermarket, maduka makubwa. Mtu alienda supermarket akanunua korosho akaipenda. Alivyokula akasema naomba nibebe ndugu yangu nchi fulani. Alivyoenda kwenye ile nchi, yule mtu alivyoipenda akanipigia namba tu ngeni ya nje, nimeletewa zawadi, nimezipenda sana, nimeona ziko tofauti na ambazo nimeshawahi kuletea au ambazo nishawahi kula. Una uwezo wa kuniletea labda nikitaka hata kilo 10, nikamwambia sio kilo 10, hata kilo 100, hata kilo 200. Ah, basi sawa.
Hiyo ilikuwa ni Ghana. Basi ikaanza kuwa yeye kumbe akamwambia na mwenzie, maana huwezi kujua anapelekewa nani.
Yes.
Naweza mimi nikakupa leo kampekea shemeji yangu, kumbe shemeji yangu bwana anafanya kazi huko sijui ya Tanzania, unaona, au anafanya kazi wapi, kumbe anazipenda anaziwasilisha sehemu ambayo huwezi kufikiria. Kwa hiyo ikaanza Ghana, tukawa tunapeleka. Baadaye sisi katika kusevu watu wa maofisini niliosema wananunua wanatumia kwenye vikao, tukawa tunapelekea ubalozi wa Egypt, Misri hapa Tanzania. Kwa mfano tunaweza tukaona timu ya mpira tunajua ni watu 11. Sasa fikiria timu nzima imekuja hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawapa korosho sio tu kama bidhaa, lakini pia sehemu yetu ya utalii, kwamba wanajua Tanzania kunapatikana kitu fulani. Kwa kumbe wanapokwenda kule hayo tena kula tu na kuishia, inakuwa pia fursa ya biashara kwetu.
Na mtazamaji wa Kidani, bado tuko hapa na dada Mariam. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja sasa kuzungumza masuala ya vikundi, namna anavyovisaidia, mitaji anayoitoa ni aina gani na kiwango gani. Kwa hiyo nikusihi tafadhali usiondoke. Na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656 au katika mitandao ya kijamii andika Sauda_Kidani Show ama Azam TV TZ ama UTV TZ. Tutarejea baada ya muda. Na tumerejea baada ya matangazo hayo na bado tunaendelea hapa na dada Mariam ambaye ni mkurugenzi wa zao la korosho pamoja na bidhaa nyingine nyingi hapa Tanzania, na kuna fursa nyingi sana ambazo yeye sasa anaenda kuzitangaza. Kwa hiyo dada Mariam, unapozungumzia swala la mitaji, especially mitaji ya fedha na mitaji mingine yoyote, wadau wa Kidani wanapenda. Yaani nikwambie tu sisi mafans zangu wanapenda wakisikia masuala ya hela, masuala ya mitaji, yani wanashangilia, na mimi ndo mambo nayoyapenda watu waendelee kila siku. Kwako wewe ni fursa gani ambazo unazitoa hasa?
Fursa kubwa ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawapa mitaji ya bidhaa wale ambao tayari wana uthubutu. Na hii sio tu kwa wale ambao sio eti sio wafanyakazi, yani kwamba hawana kazi labda hawajaajiriwa, no. Hata mfano unataka kujiongezea kipato, uko kwenye taasisi fulani aidha ya private au ya serikali, lakini unataka kujiongezea kitu fulani hivi. Unajua maisha sasa hivi yako juu, ndio.
Yes.
Kwa hiyo utafute namna sahihi ya halali ya kumpendeza Mungu na kufanya afya za watu ziwe vizuri. Basi sisi tunakupa mitaji kwa kukupa korosho ambazo tumeshazipeki au kama utapenda kuzipeki mwenyewe. Kwa hiyo tunakupa kwa bei ile ya chini kabisa, au tunaita mawakala ambao mpaka sasa tunao karibia kwa asilimia 40 hadi 50 kwa hapa, kwa sababu wako Mbeya mpaka Kigoma, wako Simiyu, wako mikoa mingi. Kwa hiyo lakini bado tunaamini nafasi bado ipo. Kwa hiyo karibuni sana wana Kidani, nafasi ipo hapa kwenye kampuni yetu ya Mam Cashew Nut Revolution. Tunataka tuonyeshe kwamba tunaleta mapinduzi kwenye zao la korosho, kuhakikisha kwamba korosho yetu ya Tanzania inachakatwa hapa hapa, haiuzi ghafi, ili kuongeza wigo mpana wa ajira. Sio kijana unapomaliza shule labda umaliza chuo, isiyo tena kutembea na mabahasha kwa sababu ya kutafuta kazi. Ndio bahasha tutembee nazo, lakini kwa kiwango cha kwamba huu wakati ambapo sijaajiriwa nifanye nini? Basi unakaribishwa kwa kupata mitaji ya korosho kama hivyo, tunakupatia korosho kwa bei ya chini na wewe unapata faida ambayo ni nzuri sana. Kwa ambao tayari tuko nao kwenye timu yetu wanajua, yani wanajua kwamba anafaidika vipi, na wengi wanatushukuru sana, wanatushukuru sana. Mbali ya hivyo pia tunawakaribisha kupata mafunzo. Huwaga tunatangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii kwamba sasa hivi tunatoa mafunzo. Kwa hiyo tunapotangaza hizo fursa, kumbuka unapata elimu hii, kiukweli mimi nasema ni bure. Yes, hizi elimu huwaga tunatoa bure, ambapo mtu anachangia, kwa sababu kile unachokichangia ni kununua korosho tena kwa bei ile ya chini, na ile korosho yote unapewa wewe mwenyewe.
Aha.
Yes, yani unanunua korosho mfano kilo 10, tunakwambia tu labda utoe 100,000, unapata kilo 10, na hizo korosho kilo 10 unapewa wewe mwenyewe, inakuwa ndio mtaji wako wa kwanza. Kwa elimu hii sisi ni bure.
Aha. Bure.
Yes, kwa hiyo unafanya tu kuchangia ile gharama tu ya korosho.
Ili mwalimu apate kitu cha kufundishia.
Na tuendelee kuwa na akina mama wengine wengi, kwa sababu siku zinaenda, tunahitaji kwamba isiishie hapa. Wako wengi sana tuliowafundisha ambao ukisoma message zao, comment zao kwamba da, bila hivi sijui ingekuwa vipi, bila vile. Wengine ni wajane, wengine masingo mama, hawajisikii ule unyonge kwa sababu tayari wana kitu. Tunasema nguvu ya mwanamke sana sana ni kitendo cha somehow kumiliki kipato.
Na wengine.
Unaona kuna nguvu fulani inakuwepo ndani yako.
Okay.
Kwa hiyo kijana mwenzangu, mwanamke, usikae, na sio wanawake tu, hata vijana wengine wa kiume. Yes. Usikae tu hivi kujiona mnyonge, fursa zipo na sisi tunazitoa kama hivyo bure kabisa. Tunapotangaza fursa zetu usichukulie poa.
Sasa Mariam, nilikuwa nataka kujua hizi ambazo unasema unamuuzia kwa bei ya chini. Kuna mwingine anakuja hana hiyo hela ya kununua kwa bei ya chini, lakini anatamani umpe, wanaita biashara ya mali kauli. Naona watu wengi wanafanya pia hivyo, unampa lakini anakuwa na vile vigezo kwanza, labda ana NIDA, sio ana vitambulisho vya NIDA na vitu kama hivyo. Anaenda kuuza kwamba mimi labda korosho nitakuuzia kwa shilingi 500, wewe utaenda utaiuza shilingi 1000. Mimi ninachokihitaji unirudishie 500 yangu, utaendelea kubaki na pesa yako. Hiyo pia unafanya au kuna namna nyingine tofauti na hiyo?
Hiyo tunafanya tena kwa kiasi kikubwa. Ndio hao tunaosema mawakala. Yaani usijisikie unyonge ukafikiri hao mawakala wanatoa shilingi ngapi. Hapana. Mawakala ndo kama hao, kwamba tunachohitaji kikubwa uaminifu. Wanasema uaminifu ni mtaji.
Kabisa.
Kwa hiyo uaminifu wako ndo mtaji wako kwetu. Kwa hiyo hata kama wewe huna hata shilingi 100, mtaji wako wewe ni uaminifu wako na nia yako ya dhati ya kufanya kitu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo karibuni sana. Kikubwa tunawasiliana, tunaona namna ya kukusaidia upate vipi wateja. Simu zetu tusiweke bando ikawa tunaangalia tu mastaa, bando limeisha. Wale mastaa tayari wanaingiza hela zao.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama sema mimi sina duka, sawa, simu yako ni duka yako, unaweka status yako unaweka nini? Kwa hiyo ndo namna katika miongoni mwa mafunzo yetu ni pamoja kwamba kuangalia, je, utandawazi na hali ya usasa unaitumia vipi wewe kujiongezea kipato.
Masharti yao ni waje na nini na nini. Yaani yule ambaye sasa hivi anatuangalia na anasema ndani ya nafsi yake, mimi ni mwaminifu na naomba tafadhali muwe waaminifu kweli, aje nini na nini?
Sharti lake la kwanza awe na kitambulisho cha NIDA. Yes, awe na kitambulisho cha NIDA. Aje akiwa ana utayari. Kwa bahati nzuri kabisa tuna uwezo wa kupata mawasiliano ya sehemu yoyote uliyopo. Kwa hiyo utakaposema nakaa sehemu fulani, iwe kweli unakaa sehemu hiyo, kwa sababu tutakupa mtaji ambao sio chini ya 200,000. Yaani mtaji wetu wa kwanza hizo kuanzia kilo 10 sio chini ya 200,000. Lakini uaminifu wako ndio utakao kufanya upande. Utakapojaribia chini, wapo ambao kwa bahati mbaya nzuri, kwa bahati mbaya wamejaribia, lakini sio wengi, ni wachache, inawezekana 0.00%, lakini wengi wamekuwa. Umeanza kumpa mtaji wa 200,000 mpaka sasa unampa mtaji zaidi ya 2,000,000. Unaona? Na huyo sio saizi sasa tena haumpi mtaji, mnagawana kwamba na 1,000,000 nachukua mzigo wa 2,000,000, lakini 1,000,000 nitamalizia baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio unanitunzia tu mimi mwaminifu, no.
Kwa sababu yako wewe mwenyewe.
Unajitunzia pia wewe mwenyewe baadaye ili ukue, ili ujione pia. Na kukua bahati mbaya nzuri kunaonekana. Yaani kunaonekana kwamba saizi kwa mamu nilikuwa nachukua kilo 10. Sasa nachukua kilo 20, baadaye nachukua kilo 30 hivyo. Yani hata eneo lako wateja wako wanapoongezeka, wewe mwenyewe naamini kabisa itakupa faraja kwamba siku moja na mimi sio tu nakuwa na korosho kuchukua kwa mama mwenyewe, sasa tena mama atanambia huko vijijini kwenye vile vikundi anavyochukua yeye anachukuaje. Kwa mimi pia nafarijika. Utakuwa sio unamsaidia mama, unasaidia wale wa kijijini ambao wanauza korosho zao hafi. Ina maana utafanya wachakate korosho zao kwa sababu wanajua tena kuna Sauda mwingine atanunua.
Oh, okay, sawa. Na kule vijijini huwa unaenda kuchukua kwa makundi ya kina mama pamoja na vijana ambao wanafanya kule hiyo kazi ya kukusanya korosho, si ndio?
Ndio, ni njia nzuri, ni njia nzuri kuchukua kwenye vikundi kwa sababu inakuwa umewagusa watu wengi zaidi. Hata kile kikundi ukuaji wake wanajua kabisa sasa hivi tulikuwa na mam, sasa hivi tuna mam na tuna Sauda, tuna Omari na tuna Juma, unaona wanakuja kununua kwetu. Kwa hata database yao ya uuzaji na upandishaji inakuwa inaongezeka. Lakini hata vile vikundi wana tabia pia ya kukusanya kwa wale wanaouza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo wewe hata kama unahitaji mzigo mkubwa kwenye vikundi ni sehemu sahihi zaidi.
Sahihi.
Yes.
Okay, sawa. Na hayo mafunzo ya wanawake huwa yanafanyika lini na lini?
Waga tunatangaza. Tunaweza tukasema labda mwezi wa 10 tarehe 30 tutakuwa na mafunzo ya siku 2 au mafunzo ya siku 1 ya siku ngapi hivyo, ambapo tunatoa mafunzo.
Maeneo gani unafanyia hizi ama ni kiwanda unacho, na yapi malengo yako kupitia biashara hii?
Malengo yangu kwanza ni kuwa na chuo kusaidia taasisi kama hizo, kama SIDO, inawezekana zinaelemewa au inawezekana mtu anataka kufanya cha ubora kingine zaidi, si ndio? Kwa hiyo kuwe na chuo cha ujasiriamali, lakini katika swala la kuboresha mazao. Ina maana ile elimu sio anaipata tu kwenye makaratasi, anaipata vitendo zaidi na zaidi. Kwa hiyo naamua sasa, labda mimi zao langu kwa mfano huko kusini nataka ufuta na korosho, jinsi ya kusindika ufuta, jinsi ya kuchakata korosho, jinsi ya kuchakata karanga, unaona? Kwa hiyo Kuwa na chuo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo mafupi ya muda mfupi, lakini ambayo yanayoeleweka kwa urahisi zaidi, hasa kwa kuwalenga wale vijana wa kike na wa kiume na wanawake ambao elimu yao, siwezi kusema elimu yao ndogo, ile elimu yao hawajapata bahati ya kupata elimu kubwa kama wengine, labda amefika vyuo vikuu, kwa amepata nini. Kwa ngazi yake ile ile ya elimu aone kwamba ina thamani. Muhimu kwamba amejua kusoma na kuandika, unaona eh? Mwingine hata kusoma na kuandika hajui, basi yeye atakuwa mbanguaji, kwa sababu pale yeye ni korosho na kisha tu anafundisha kwa vitendo kwamba unabangua hivi. Basi mwingine atakuwa kwenye kusoti kwamba korosho W320 iko hivi, kwa hiyo utaisoti utaweka hapa. Kwa wale sasa nao pia wawe katika ule mzunguko ule wanasema chain ile ya uzalishaji na utendaji, wajione kwamba na sisi kwenye uchumi huu tunazalisha, kwenye uchumi huu tuna thamani. Mimi nafanya kazi kiwanda fulani cha korosho. Na uliposema kuhusu eneo, ni kweli hili ni eneo letu, kama tuseme kama show, kama display, yes, kama display kama hivi mmefika, lakini tuna eneo la kuzalishia ambalo lipo na ambalo jingine tunaliboresha.
Kama display tuseme.
Tutawakaribisha muda ukifika, na tutawakaribisha sio Kidani nyinyi na Kidani wengine, wanawake wengine, yani tutatangaza kwamba wanakuja wanajifunza, waone vitu vinawezekana.
Wewe binafsi imekuchukua muda gani kufika hapa ulipo?
Rasmi tulisajili mwaka 2011. Lakini hiyo ninayosema kwenda mabandarini huko, kwenda ofisi za TRA, ofisi nyingine za serikali huko tulianza mwaka 2008. Ile kwamba unakuja kwenye mlango wako Sauda, unatoka unaenda kwenye mlango wa Omar 2008. Kidogo kidogo. Hata package hazikuwa hizi, maana hizi package sasa tunazitoa China. Yes. Na tunazo package pia special zipo ambazo kama ile pale, hizo ni za kisasa na nyingine tunatengenezea China, na pia kuna kiwanda kipo maeneo ya Sido, kiwanda kikubwa. Hizo pia tunafanya kwa zile taasisi ambazo zinahitaji mzigo mkubwa, kwa sababu kule hata namna yake ya kuagiza oda yake ni kubwa.
Kubwa
Kwa hiyo tunasema officially mwaka 2011 ndo tulianza, ndio hiyo iko kwenye documentation, yes, kuanzia pale mbele 2011 mpaka leo hii, lakini bado hatujakata tamaa.
documentation. Karibia miaka 13 sasa.
Yes, karibia miaka 13, lakini tunaona mwanga kule tunakoenda. Wanasema hope iko pale juu na inatuvuta.
Inatuvuta.
Ndio.
Na ulianza kwa kutembeza hivyo mlango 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 hivyo mmoja baada ya mwingine.
Huwezi kuamini, mimi mpaka barabarani kwenye magari nimegawa vipeperushi. Kwenye madaladala mle unafika, kwenye sehemu tu hizi kama za maduka na korosho hizi. Kwanza siku moja, na hakuna kitu kinachoanza siku moja kikakua, hapana. Ni subira, ni uvumilivu, ni kufanya kazi kwa bidii, kwa jitihada. Ndio mpaka hivi akina Kidani wanatuona kwamba kuna Kidani pale kinaanza pale, kinaanza kuonekana onekana, ngoja tukakitie polish king'ae.
Exactly. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia wewe pia unatoa ajira kwa watu wengine.
Wengine na wengi tena, wengi sana, wengi sana. Na hivyo saa nyingine pia kwenye mahoteli wananunua korosho, mahoteli makubwa makubwa wananunua korosho nyingi ambazo pia zinapekiwa, zinaenda tu nyeupe, lakini inatakiwa zipekiwe. Kwa hiyo vile unapopaki tayari pale.
Okay, sawa. Na mtu anaweza akasema mafanikio tayari umeyataja ni mengi, la yapi ambayo sasa unajivunia nayo mpaka hivi sasa?
Mimi binafsi najivunia kuwa na wanafunzi, sikufichi. Yaani kati ya kitu ambacho najivunia kuwa na akina mama wengine wengine, na kwa mimi kama mwavuli ambao chini yangu sasa umewafunika watu wengine wengi.
Kuna watu wengine wengi.
Kiukweli kabisa hizo sijui nyumba labda gari, kuwa na sehemu hizo labda za biashara, watoto mnakula, leo mnakula karanga, kesho mnakula ubuyu nyumbani. Vivyo vitu vya kawaida, lakini mimi najivunia zaidi wanafunzi ambao nimewazalisha, wanamama ambao ninawawezesha, vijana ambao ninawawezesha, kwamba wanakaa wanasema da, bila hizi korosho mimi, bila hizi kashata mimi, bila yani sijui ingekuwaje.
Nisingekuwaje.
Je, isingekuwaje. Kwa hiyo mimi hivyo binafsi ndo najivunia, na ndio maana target kubwa inakuwa kwenye kuzalisha sehemu ya kufundishia hiyo na kuwa na kiwanda kikubwa.
Asante sana.
Ina maana nitakuwa na watu wengi wa kuwasaidia.
Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nafikiri sina cha kukupa zaidi ya nilichokupa siku ya leo. Nimekupa mtaji, nimekupa connection. Mama ametoa kila kitu hapo. Kwa hiyo tusilie tena umaskini, tusilie tena shida sisi wanawake, kwa sababu mimi lengo langu kama mama wa Kidani ni kutafuta fursa kwa nyinyi wanawake, na mchongo ndio huo tayari. Kuna namba simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0788475656, na unaweza pia ukanifuata katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama Azam TV TZ ama UTV TZ. Na tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi, maanake simu zinaingia nyingi, kwa hiyo zinagongana hewani. Kwa hiyo ukituma ujumbe mfupi wa maandishi ni rahisi zaidi mimi kukufikia na nikakupa mawasiliano ya moja kwa moja ya dada Mariam. Lakini pia amezungumza jambo la muhimu sana, uthubutu. Nini unapenda, wewe nguvu yako ikoje? Hakikisha unatumia hiyo nguvu ulionayo hivi sasa. Muda unavyozidi kwenda, Age go, unaweza ukajikuta huwezi kufanya vitu vingine tena. Nikushukuru sana kwa muda wako, mpaka wakati mwingine tena pale ambapo nitakuletea fursa. Wewe kama ni mwanamke ambaye pia una taasisi inatoa fursa kwa wanawake wengine, mimi ndo hao watu nawapenda. Mariam alikuwa haamini kwamba Kidani kinaweza ikamtembelea. Mimi nakutembelea kama wewe unatoa fursa kwa wanawake wengine ama kwa vijana na kadhalika. Kwa hiyo kuna namba hapo chini, tuwasiliane. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.